Kama wewe ni mdau wa burudani na fashion na haukuwepo katika viunga vya Masaki hapo Superdome, basi umepitwa na show la mwaka. Miss Grand Tanzania ilifanyika na kusema kweli watu wameingia kwa mbwembwe kiasi kwamba hata red carpet ilihisi moto. Naam, twende sasa tuone nani aliziteka nyoyo za watu. Kuanzia saa 12 hivi mida fulani ya jioni, Superdome ilianza kupokea wageni, na hapa sasa ndipo palikuwa na shughuli. Mastaa wa Bongo kuanzia waigizaji hadi mainfluencer walishuka kwenye magari ya kifahari huku wakiwa wametinga mavazi ambayo yamegharimu mamilioni ya fedha. Ndiyo, kila mmoja alitaka kuonyesha kuwa yeye ndiyo grand kuliko wote, huku mashabiki wakishangilia kwa kila hatua. Ndani ya ukumbi sasa shughuli ilihama kwenye jukwaa. Warembo kutoka mikoa mbalimbali walionyesha uwezo wao wa kutamba na kujieleza. Kumbuka, Miss Grand sio tu urembo bali ni vibe na ujasiri. Jukwaa la Superdome lilikuwa la kisasa. Taa na muziki vikafanya kila mrembo aonekane kama malaika wa Masaki. Hadi zile pisi za Tandale ziling'aa kinoma noma. Mvutano ulikuwa mkali sasa pale top 5 ilipotangazwa. Kila mmoja alikuwa na shabiki wake na kelele za huyo huyo zilitawala ukumbi mzima, lakini hatimaye taji lilipata mshindi anayestahili ambaye ataiwakilisha Tanzania kimataifa. Lakini swali la mashabiki wengi ni je, vigezo vimezingatiwa au ni kiki za Masaki tu? Kwa ufupi, Miss Grand ya safari hii imeweka kiwango kipya cha uandaaji wa mashindano ya urembo hapa nchini Tanzania. Je, wewe nani alikuvutia zaidi kwenye red carpet na unadhani mshindi wetu atafika mbali kimataifa? Drop comment yako kupitia comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, like, share, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayojiri every time. I'm out.